Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wetu, kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sulle. Wakati tukifanya ziara katika mkoa wa Dodoma, katika wilaya ya Kondoa, katika kata ya Kolo, ziara maalumu ambayo tulikuwa tukitembelea maeneo ya kihistoria ya maisha ya Sultani Salim Kimoro, tumefanikiwa kutembea pembezoni au chini ya milima inayozunguka eneo hili la Kolo, na kwa bahati nzuri tumeweza kufanikiwa kufika katika mti huu, mti ambao umefanyiwa tafiti nyingi za kitaalamu, na nimependa kushare na wewe historia ama maelekezo ya kitabibu kutokana na matumizi ya mti huu. Mti huu maeneo mengi hufahamika kama mwegea, na kwa jina la kisayansi, yani scientific name, jina hili au mti huu unaitwa kwa jina la Kigelia africana. Scientific name, mmea huu au mti huu unajulikana kama Kigelia africana, mti ambao unazaa matunda marefu na makubwa kama unavyoona hilo hapo chini. Hilo ni moja kati ya matunda yake. Hili ni moja kati ya matunda ya mti huu wa Kigelia africana. Hili ni baadhi katika sehemu ya matunda yake na mengine yako juu hapo unayaona. Mti huu ni dawa ya magonjwa ya maradhi mbalimbali duniani. Ningependa kushare nawe maradhi machache kwa kutumia mti huu ambao ni Kigelia africana. Magome yake, magome ya mti huu, magome ya mti huu, haya magome unapoyachepa chepa na kukwangua lea ya juu na kupata gome la ndani, unapolianika vizuri na kulisaga na kulianika katika eneo ambalo halina mwanga mkubwa wa jua na kulisaga, unga wake ni tiba ya maradhi yafuatayo. Unga wake ni tiba ya maradhi yafuatayo. Maradhi ya kwanza, inatibu mzio, ugonjwa wa tatizo la mzio ama shida ya maradhi ya allergy. Unatibu maradhi ya allergy. Allergy ni yale maradhi ya mtu anapokula au kunywa au kunusa harufu fulani, anavimba sura, anavimba mwili, anatutusika na kuvimba katika eneo la ngozi yake ya mwili. Kigelia africana ina uwezo mkubwa wa kutibu tatizo hilo ikiwa itachanganywa unga wake na mdalasini. Lakini pia unga huu unaweza kutibu vidonda vya tumbo. Mmea huu pia ni tiba ya peptic na duodenum ulcers. Unga unaotokana na magome haya unaposagwa vizuri, ukitumika kunywa kwenye maji ya vuguvugu, unaweza kuwa tiba ya vidonda vya tumbo ukitumika wenyewe, na unaweza kuwa tiba ya vidonda vya tumbo ukitumika na unga wa mbegu ya parachichi iliyochanganywa na mdalasini wa India pamoja na asali ya nyuki wadogo. Vinapotumika vizuri, unga huu unaweza kuwa tiba nzuri ya maradhi ya vidonda vya tumbo, yani peptic ulcers, na hasa inapotumika katika maziwa. Lakini pia mmea huu unatibu magonjwa ya moyo. Unga wa magome ya mmea huu unaweza kutibu baadhi ya magonjwa ya moyo. Miongoni mwayo ni kutanuka kwa moyo, tatizo la kutanuka kwa moyo na maumivu ya misuli ya moyo, yani angina pain. Mmea huu unapotumika una uwezo wa kutibu magonjwa hayo. Lakini pia utomvu unaotokana na toto hili ama tunda hili la mmea wa Kigelia africana, unapokuwa mchanga mteke mteke kama haya yaliyopo juu, unayakata, unaweza kupata tiba ya damu. Watu wenye tatizo la upungufu wa damu, unapokata hayo matoto machanga, yale matunda machanga, ukiyaloweka kwenye maji au kuyachemsha, unakunywa kikombe cha chai mara tatu kwa siku, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 7, unarejesha damu kwa haraka na vizuri sana. Lakini Kwa kina baba, hii ni tiba ya tatizo la kibamia. Kwa kina baba, hii ni tiba ya shida ya kibamia. Utomvu wa matoto haya unapotwangwa au kukamuliwa, ukichanganywa na salfa ama ukipenda ni kibiriti upere kwa jina jingine, unapochanganya maji maji yake na unga wa kibiriti upele, unapoupaka uume wako asubuhi, usiku wakati wa kulala, ukalala na hiyo hali, ukaamka asubuhi ukaoga, ukasafisha mwili wako, ukachukua tena mchanganyiko huo ukapaka, ukashindwa nao, ukashinda nao mchana kutwa, na ukifanya hivyo kuanzia siku 7, 14, 21 mpaka siku 90, ina uwezo wa kuondoa tatizo la kibamia. Inakwenda kuondoa tatizo la uume kuwa mdogo, kusinyaa kwa uume. Ima umepata madhara ya tatizo hilo kwa tatizo la masturbation kwa maana ya kujichua, au umepata tatizo hilo kwa maana ya kuzaliwa. Hii ni moja kati ya matibabu mazuri kabisa ya kuondoa tatizo la aibu ya maumbile ya kiume ama ukipenda kibamia. Kwa hiyo ni tiba ya uhakika kabisa. Ewe msikilizaji, mtazamaji wangu, ikiwa nawe ni miongoni mwa waathirika wa matatizo hayo, basi Kigelia Africana ndiyo jibu lako, na unaweza kuingia Google hapo hivi sasa ukaandika Kigelia Africana, andika Kigelia Africana, yani K ukaandika Kegar I Kigeria A alafu Africana. Andika maneno hayo ukigugo, unaweza kuona mti huu unatibu maradhi na magonjwa mengi zaidi kuliko haya niliyoyataja. Tumejaribu kueleza machache ili nawe upate kujifunza tiba inayotokana na mmea huu unaotambulika kama Kigelia Africana ama mti wenye asili ya bara la Afrika. Huu ni utajiri mkubwa unaotokana na mimea na vitu vya asili katika bara la Afrika. Tukutane katika kipindi kingine cha utafiti za mimea na maradhi kama hapa hapa. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.